Kwenye performance yako wewe, Marioo akiperform ipi ndio itakuwa imekukosha zaidi?
Ah, sasa hiyo huwezi kujua kwa sababu siku inategemea, so acha tuone.
Ukiwa kama tajiri pap kunaenda kutuza pale kwenye stage, tutarajia atamwagika mamilioni mia ngapi?
Ah, hapana, mi sio tajiri, mi ni mtu wa kawaida kabisa.
Ah. Kweli, chukueni hiyo, matajiri wasemaje?
Ila kwa sababu mnaniombea hivyo basi inshallah nimepokea. Nimepokea.
Designer gani amehusika siku ya leo?
Mi mwenyewe tu.
Wewe mwenyewe.
Mamangu mdogo.
Ndo amehusika kuanzia chini mpaka juu, na wala sio fedha nyingi kama ambavyo wanasema, au labda kuna kitu kingi hapa kimetumika.
Yes, yeye ndo ame. Hamna hata cha ajabu, yani kawaida sana.
Ah.
Kawaida sana.
Ni oya
Okay, sawa. Dada Irene.
kuna caption.
Okay, sawa. By the way, mimi nimechelewa, sijui kama wenzangu wameuliza maswali yote, lakini
Pigie simu. Wapigie.
ningetamani kujua we kama mdau wa Bongo Movie, lakini pia mdau wa kusupport wasanii wenzako, and of course unaposikia leo hii Watanzania tunashindanishwa na Nigeria, lakini by the way kwenye matamasha makubwa hatualikwi. Kama mdau wa muziki inakukata, labda natamani siku moja kuona Tanzania pia tunakuwa katika invitees katika mashindano kama Afro Nation?
Mwanangu natuweka.
Sorry?
Kama mdau ambao unasupport muziki, muziki wetu sasa hivi unafanya vizuri sana, umekuja kama hivi kwa Marioo kusupport, lakini jitihada zote ambazo tunazifanya, lakini bado Tanzania hatujafika zile level ambazo tunatamani kufika katika matamasha makubwa kama Afro Nation. Kama mdau wa muziki, unatamani siku moja kuona watu wanafika kule na unatamani kuona Watanzania pia tunakuwa invitees katika matamasha makubwa?
Mimi naona tuko vizuri. So far naona tuko vizuri kwa tulipotoka mpaka tulipo. Tuko poa sana. Kwa hiyo mie I'm okay, yani niko sawa. Huko kwingine tutafika tu.
Okay.
Yeah, ni vitu vya kawaida sana.
Wakati fulani kulikuwa kuna wasanii ambao wameshika game, inaaminika kwamba ni wasanii wakubwa, lakini nowadays unaona kina Jay Melody wanakuja, kina Marioo wanakuja, wanafanya vizuri sana. Unafurahia kuona mabadiliko ya muziki kwamba tuondoka kule kwamba huyu na huyu ndio wasanii wakubwa, ila sasa hivi kila mtu akifanya vizuri anaweza kuwa msanii mkubwa?
Of course kwenye usanii, msanii kuwa mkubwa, hizo ni juhudi za mtu. Haijalishi ni wa zamani au ni wa sasa. Juhudi zako na upiganaji wako na ubunifu wako. Yes, kwa hiyo haijalishi ni wa zamani, wa sasa, ni wapya. The way mtu ambavyo atakuwa anafanya vitu vyake, anafanya ubunifu wake, the way anavyojinanie mwenyewe. Kwa hiyo yeah.
Okay, Irene, wewe ni moja kati ya mastaa ambao pia una bata lako asilimia kubwa sasa hivi limekuwa linapigwa sana mikoani. Ni utaratibu ambao pia umeweka sasa hivi, ni jinsi ambavyo Dar es Salaam umepazoea, maana tunakuona unasafiri mikoani, mara nyingi tunasikia mara uko Arusha, Mwanza. Ni utaratibu ambao pia umeuweka sasa hivi, si ndio?
No, hapana, mimi ni mtu ambaye naamua kwenda napojisikia. Kwa hiyo nikiamua tukwenda mkoani na group langu, Aristotle akiniambia boss twende mkoani, mimi tunanyanyuka tunaenda.
Anytime.
Muda wote, hata sasa hivi akiniambia twende tunaondoka.
Aristotle, tia neno kidogo.
Ndasemaje? Tajiri kashaongea, mimi ndaongeaje?
Eh?
Siwezi kuongea chochote.
Na juzi kati mlikuwa Dodoma, mlikuwa Mwanza.
Tulikuwa Dodoma, kwa sababu Dodoma ndio sehemu ambayo mimi nilizaliwa. So tulienda kwa.
Lakini sasa hivi mnaelekea wapi?
Na tunaenda sasa hivi.
Hivi tajiri unaitwa twende Zanzibar au kwani tusiende South?
Tutaangalia. Bye bye Januari au?
Eh.
Sawa, hamna shida.